Kuwa shauku kubwa ya Watanzania kuona mradi wa SGR unaanza kazi baada ya serikali tu kutangaza kujenga mradi huu, lakini taarifa ambazo zilikuwa zikienea za kuingia kwa mabewa nchini, lakini kupokelewa kwa vichwa vya treni, hii yote iliendelea kuongeza kasi ya hamasa kuona mradi huu unaanza kazi. Watanzania wanaona namna ambavyo itatekelezwa. Lakini leo rasmi tarehe 29 ya mwezi wa pili, treni ya kwanza itakayopakia abiria itafanya majaribio kutoka mkoa wa Dar es Salaam mpaka Morogoro. Nitakupitisha ndani kuona tu hali ya treni ilivyo, lakini mpangilio wake na namna ambavyo safari itaanza muda si mrefu. Haya, tupo ndani na hii ni sehemu tu ya kwanza ya treni, lakini tuko hapa na msemaji, tunaweza tukazungumza naye. Tuambie kwa mara ya kwanza sasa, treni hii iliyosubiriwa kwa hamu sana na Watanzania kuona inaanza majaribio yake kupakia abiria, nini unaweza kusema?
Ndio. Tunachoweza kusema kwamba hili ni jambo la furaha, ndio ahadi ya serikali ilivyokuwa, na mara ya mwisho tulisikia kutoka kwa Mheshimiwa Rais wakati akizungumza na Watanzania kukaribisha mwaka mpya, akisema kwamba sasa treni ianze kazi, na shirika letu la reli lilikuwa likikamilisha mambo ya msingi ambayo ni kama kuhakikisha kunakuwa na usalama, kunakuwa na ubora wa huduma na leo itakuwa ni siku ya kwanza ambapo injini za treni au vichwa vya treni vitavuta mabehewa mpaka Morogoro na kurudi yakiwa na abiria. Na baada hapo katika siku chache shughuli rasmi ya huduma za kibiashara itaanza.
Lakini imekuwa shauku kubwa na serikali imekuwa ikisema muda mrefu kwamba tunaanza majaribio, tunafanya majaribio, lakini ni lini hasa Watanzania wanataka kusikia ni lini tunaanza safari?
Sasa kama tumefika mahali ambapo leo ninyi waandishi wa habari mtakwenda Morogoro na kurudi kama wasafiri, nadhani hakuna sababu ya Mtanzania yoyote kutilia shaka. Ni swala tu sasa la tarehe rasmi kutangazwa.
Kwa hiyo Watanzania watarajie nini kufanyika kwa majaribio huku na namna ambavyo serikali imejipanga, kwa sababu tunaona hata hivyo bwawa la Mwalimu Nyerere awamu ya kwanza, mtambo wa kwanza wa megawati 235 umewashwa na treni hii ni ya umeme.
Ndio.
Nini unawahakikishia kuhusu umeme?
Kuhusu umeme hakutakuwa na tatizo kwa sababu shirika la TANESCO linalotoa huduma za umeme lina makubaliano na shirika hili la reli kutoa huduma ya umeme, niseme nitumie neno umeme wa kiupendeleo, umeme ambao hautakuwa ukipata bugdha yoyote iwapo kuna sehemu fulani ya nchi inakatika. Kwa hiyo ule umeme unatoka kwenye gridi ya taifa utaunganishwa hapa na kamwe hautakatika. Kwa hiyo ni nasema ni uninterrupted power service ambayo haitoguswa na jambo lolote. Hii treni inatumia umeme na ni hakika bila umeme haiwezi kufanya kazi. Kwa hiyo serikali kuamua kwamba treni hii iwepo, imeliangalia swala la umeme na ndivyo ambavyo itakavyokuwa. Hakutakuwa na umeme wa kukatika kwenye huduma za reli.
Na hivi ndivyo msemaji wa serikali amewahakikishia Wanatanzania kuwa umeme utakuwa uhakika. Kwa hiyo usafiri huu ni wa uhakika. Watanzania watarajie sasa rasmi kuanza safari kutoka Dar es Salaam mpaka mkoani Morogoro, lakini zile zinaanza Morogoro kuendelea Makutupora Dodoma bado wanaendelea kukamilisha taratibu.
Safari ya leo, utofauti na testi zote ni kwamba safari ya leo nafikiri sehemu kubwa mlikuwa mkiona vichwa vya treni ndio vinavyofanya test. Lakini leo tunafunga mabehewa na tumejilimit mabehewa. Hii treni inaweza ikafunga mpaka mabehewa 12 mpaka 15. Lakini nafikiri mabehewa kama manne tu ambao tutakuwa na mawili ya business alafu mawili ya economy class. Kwa vile ile zimeweza kuona nini ile mchanganyiko kwamba business class ikoje na economy class ikoje. Lakini kwa ujumla kwa maana ya size, business wanakuwepo kama watu takriban 48 tu. Lakini kwa maana ya economy wanaenda mpaka watu 78, 79. Kwa hiyo huo ndio utofauti mkubwa kwa maana ya size. Lakini viti vile mtaona kama kuna space kubwa ya watu wanaweza kukaa kidogo, kama na shughuli zake anaweza kafanya. Lakini hiyo ni kwa ajili ya kutaka na nyinyi waandishi habari kushuhudia ambao tunayafanya. Kwa testi zitaendelea.
Temaluge Kasuga, basi usiache kuwa pamoja nasi, tutaendelea kukujuza kila kitakachojiri hadi taarifa yetu ya habari ya usiku itakuwa na habari kamili kabisa.